Karibu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nimeiandaa kwa ajili yako. Leo tunaangalia topic inasema hivi kwamba mapenzi ya dhati utayapata wapi? Yamejificha wapi? Kwa mtu gani ambaye yuko serious na wewe, sio yule wa kupotezea muda. Uwe ni ndani ya mahusiano au nje ya mahusiano, uwe ndani ya ndoa au haupo ndani ya ndoa. Maisha yako bila kupata mtu anayekupenda kwa dhati, utakesha sana, utalia sana, utabembeleza sana, utateseka sana, lakini matokeo ya hayo yote yatakuwa ni maumivu. Ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini picha ya love ina mkuki ndani? Ni kwa sababu kupenda ni kuumia, kupenda ni kujuta, kupenda ni kuhangaika, kupenda ni kujitoa kwa mtu ili wewe uumie. Maisha yako lazima ukumbuke kauli hii kutoka kwenye kitabu kitakatifu Biblia. Inasema hivi kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Lakini alimtoa kwa ajili gani? Kwa ajili afe. Kwa unapopenda kwa jinsi hii aliupenda ulimwengu akajitoa, akamtoa mwanae ili afe. Na wewe ili uweze kumpenda mtu lazima ujitoe ili ufe. Unapompenda mtu ina maana umejitoa ili ufe, umejitoa kafara kwa mtu ili ufe. Kwa hiyo kupenda sio kutegemea upendwe. Kupenda ni kujitoa wewe. Ndio maana unapoona umejipenda, umependa, umejitoa, jua unatafuta maumivu. Maisha yako unapopenda, jua unategemea maumivu. Ndio maana unapoingia kwenye mahusiano na mtu unayempenda, anakuumiza, anakutesa, anakuhangaisha, anakupelekesha kama gari bovu, kwa sababu mapenzi ni maumivu, mapenzi sio furaha. Unachotakiwa wewe, kanuni na kanuni ambayo itakusaidia ili uenjoy kwenye mahusiano yoyote ni kutafuta kitu au mtu anayekupenda ili yeye aumie kwa ajili yako, ateseke kwa ajili yako, ahangaike kwa ajili yako, apate madhara kwa ajili yako. Tofauti na hapo utalia na kuteseka maisha yako yote. Leo nataka nikufundishe mapenzi ya dhati uyachimbe wapi, kwenye shimo gani, ili uenjoy na kula bata hapa duniani. Kwanza katika kujua na kumpenda Mungu. Unapompenda Mungu, ina maana Mungu ndo umemweka hapa, atakusaidia vitu vianze kuandama. Watu wengi hapa duniani wanahisi wao wana kila kitu wanachokihitaji linapokuja tathnia ya mapenzi, lakini usipompenda Mungu, ina maana ukawapenda wanadamu, watakuumiza. Ndio maana inasema hivi, maandiko yanasema hivi kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa fikra zako zote na kwa akili zako zote. Ukifanya hivyo, ina maana kila kitu hapa duniani kitaanza kukuandama na kukuhitaji kwenye maisha. Hiyo ndo kanuni ya kwanza ya mvuto na kwa kitu bora na cha thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Kitu cha pili, sikiliza, kitu cha pili ni kutoendeshwa na hisia bali akili. Mwanadamu alipoumbika alipewa vitu vitatu vya msingi. Alipewa roho ambayo inatawaliwa na Mungu. Alipewa nafsi ambayo ndani ya nafsi kuna akili, kuna maamuzi, lakini kuna hisia. Na cha tatu alipewa mwili. Maisha yako usipokuwa makini, utaendeshwa na mwili, utaangukia kwenye shimo. Ukiendeshwa na hisia bila kutumia maamuzi sahihi na bila kutumia akili, kila wakati utakuwa ni mtu mwenye majanga na kuteseka hapa duniani. Lakini pia moyo wako lazima uelekee kwa Mungu. Ukielekea ndivyo sivyo, maumivu yatakuandama usiku na mchana. Duniani hapa usipoijua kanuni hiyo, utakuwa ni mhanga wa kutopata mapenzi ya dhati. Kitu cha tatu ni kutokuwa tayari kujitoa kwa mtu au kitu ambacho hakina matarajio yako wewe ulionayo, hakina mwelekeo wako wewe ulionao, hakiendi njia wewe unakoelekea. Ni kweli unakipenda, ni kweli ni handsome, ni kweli kina pesa, ni kweli kinakuvutia, ni kweli kina maneno matamu, kikiongea hadi nyoka pangoni wanatoka. Lakini kama hakina matarajio yao, kama hakitaki kuwekeza kwako, kama hakithamini na kujua kwamba wewe ni mtu ambaye unahitaji kuingia kwenye ndoa, kile kitu kinakuchezea, kinakupotezea muda, kinakupotezea nafasi na kinafunga milango ya vitu sahihi, watu sahihi na mahali sahihi unakoelekea duniani. Unapopoteza muda wako, lia kuliko kupoteza mpenzi. Unapopoteza mpenzi ambaye si sahihi, shangilia.
Unapopoteza muda wako wa thamani kwenye maisha, lia. Maisha yako usipoweza kulilia vitu vya thamani ambao ni muda wako unaopoteza, ukaanza kulilia vitu visivyo vya thamani ambavyo vinakimbia au ambavyo havieleweki, unakosea. Utakuja kujuta maisha yako yote. Leo chukua maamuzi sahihi wa kulilia muda wako unaopoteza kuliko kulilia mpenzi au kitu kisichoeleweka kwenye maisha yako, ndipo utakapokuwa salama. Lakini cha nne, kutokuwa na maisha juu ya wapi nitakapofika au kuelekea sehemu ambako hauna uhakika na mtu ni sawa na kutembea gizani alafu umefumba macho. Ni sawa na kuimba wimbo wa taifa huku umelala chini. Ni sawa na kufikiri kwamba ipo siku nitatembea angani na rukaruka tu. Maisha yako kuna vitu unaweza uwe na matarajio navyo, lakini havieleweki. Ni sawa unapanda juu ya mti unajiachia tu kwamba mimi ni pasta, kwamba mimi ni nani. Utaanguka, utavunjika pua na maisha yako yasifike kokote. Leo nataka uchukue maamuzi magumu sana. Ni wangapi ambao wako kwenye maisha yako ambao wanatesa maisha yako? Hao sio watu wa kushikilia, hata kama ni mpenzi, hata kama ni rafiki, hata kama ni mtu wa karibu, hata kama ni ndugu. Chochote kinachokuja kwenye maisha kisicho cha Mungu, kinachotesa maisha yako, huyo ni adui yako, muondoe. Unachotakiwa wewe ni kutochukia, kutokuwa na hasira wala kukibeba moyoni na akilini. Unachotakiwa ni kukiondoa, kikuachie nafasi ya kuanza mambo ya msingi, mambo ya kimungu, mambo ya kustawi na kuwa nyota na kuelekea mbele unakokwenda hapa duniani. Maisha yako, chochote kile kinachokuzuia njia ili usifike hatua fulani kubwa kwenye maisha, kile kitu kinataka ubaki kuwa mdogo, usifike kokote, usikipe nafasi, usikiruhusu, wala usijenge uhusiano wala ukaribu na kile kitu. Lakini cha tano, boresha, penda, thamini, jali maisha yako kuliko kitu chochote hapa duniani. Nataka nikupe mfano mzuri. Duniani hapa, ili uthaminike lazima uwe na thamani. Ili upendwe lazima ujipende. Ili ukubalike lazima ujikubali. Ili uthaminike lazima ujithamini. Watu wengi wanataka wapendwe, watu wengi wanataka wathaminike, watu wengi wanataka waonekane wao ni top, lakini wao wanajiona inferior. Watu hawawezi wakakuona bora wewe kama ujioni bora. Wewe huwezi ukawa na thamani zaidi ya wewe unavyojiona. Maisha yako, chochote unachokihitaji kinaanza na wewe. Unataka mapenzi, yanaanza na wewe. Unataka furaha, inaanza na wewe. Unataka kustawi, kunaanza na wewe. Unataka utajiri, unaanza na wewe. Unapotengeneza mindset ya utajiri, ya kutolilia vitu, vitu vinaanza kukulilia. Unapojenga mindset na utajiri wa kujiona wewe ni bora na wa thamani, kila kitu kitakuona bora na wa thamani. Watu kwa nini wanalia? Watu kwa nini wanateseka? Watu kwa nini wanakosa vitu wanavyovihitaji wanaanza kuvililia? Kwa sababu wao wanajiona ni wadhaifu, wanyonge, tegemezi, wasiofaa. Leo ni siku yako ya kubadilika. Usijione mnyonge hata siku moja. Kitu kinachokuja kwako kimeona thamani ndani yako. Unapoanza kukililia na kukinyenyekea hivi, ina maana unaenda kuangamia duniani. Lazima ujue wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Lakini cha sita na cha mwisho, kutopoteza muda kwa kitu kisichoeleweka. Kilicho kinyume na wewe ni adui yako mkubwa. Awe ni mpenzi, awe ni ndugu, awe ni jamaa, chochote kisichoeleweka kinataka kikuangamize. Mpenzi yeyote asiyeeleweka, asiye na wewe, yuko kinyume na wewe. Lolote lile ambalo haliendani na wewe liko kinyume. Kitu chochote ambacho kiko kinyume, ina maana kinataka uanguke, uteseke. Ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini mpenzi nampenda, namjali, namthamini, lakini yeye hana muda na mimi? Ni kwa sababu anataka uanguke, anataka uangamie, anataka asione furaha yako. Kitu chochote kinachokutesa hakitaki uwe na furaha, hakitaki uenjoy. Kwa nini usifurahi hapa duniani na wakati una muda mchache wa kuishi? Maandiko matakatifu yanasema kwamba furahini, nasema furahini siku zote. Unapofurahi unafungua milango ya wanaume sahihi, wanawake sahihi. Unapofurahi unafunga milango ya mikosi, unafungua milango ya baraka. Unapofurahi unaenjoy na kufurahia maisha hapa duniani. Kitu kinachokuumiza piga teke, ondoa vitu sahihi vije kwenye maisha. Duniani hapa hujaja kulilia vitu, Vitu uliumbika uvitawale, uviendeshe, uvimiliki, na wewe uwe nyota na mtu wa thamani hapa duniani. Mpenzi, kitu, watu, mazingira visivyo kwenda kinyume na visivyoenda na wewe vipo kinyume na wewe. Usikubali kila wakati kuteseka kwa ajili ya vitu visivyoeleweka. Wewe una kila kitu unachokihitaji. Unachotakiwa wewe ni kukaa tu, kutulia, ukaboresha maisha yako, na kila kitu kitakuja kibisha hodi. Nataka, nataka, nataka. Thank you for watching.